Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Hello mtazamaji wangu wa Evening Talk ya HBTV. Of course, leo ni siku nyingine pia ambayo inabidi tumshukuru kwanza Mungu kwa kuniwezesha mimi kuwa hai, kuwa na nguvu, na wewe pia kuwezesha kuwa na hela ya bando, na at the end pia ameweza kuingia hapa ndani ya HBTV. Of course ni Evening Talk kwa mara nyingine tena, na niko hapa kusogezea update ambazo zimejitokeza siku nzima ya leo, ikiwa ni weekend. It is a Friday by the way. Yani tumeshafanya kazi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo tumeiona siku nyingine, siku ya Ijumaa. So ni jambo kubwa zaidi ya kuweza kujivunia kwa wale ambao wameweza kufika mkiwa salama, wale ambao wamefika mkiwa mko okay zaidi, lakini pia ni swala la kuhakikisha kwamba basi kama ni afya mnaiangalia kwa namna nyingine ya kipekee zaidi, lakini pia kama ni matatizo mengine pia tunatafuta solution ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukayatatua na at the end pia tukakaa wote pamoja. Sasa kwa kuanza, naomba nikusogezee stories zote ambazo zimejitokeza siku ya leo, siku ya Ijumaa, na ningetamani sana nianze na habari ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela kwa sababu ni story moja kubwa sana ambayo wiki nzima imeweza kuteka vyombo vya habari, na kwa kweli ambaye pia labda unaweza kupata wasaa kuweza kuangalia labda Instagram, ukapita Facebook, ukapita YouTube huku nadhani umeona karibia kila mtandao unaongelea masuala ya Yusufu Mlela. Sasa kwa kuanza, cha kwanza kabisa natamani ufahamu ya kwamba Yusufu Mlela bwana amemjibu Ebitoke, kitu ambacho watu wengi zaidi hawakuweza kutegemea kwamba angeweza kufanya, lakini amefunguka kwa mara ya kwanza. Ameenda kwenye mtandao mkubwa zaidi wa hawa ambao wana stream zaidi vitu live kupitia YouTube channel, lakini pia ameingia mpaka kwenye radio na kupitia Wasafi FM ameweza kwenda pale na kuweza kuzungumza mambo yote yanayohusiana na Ebitoke. Na kikubwa zaidi ambacho aliweza kukizungumza kwenye hiyo exclusive interview ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya Umario na yeye. Yusufu Mlela amekanusha akasema bana, yeye sio Mario kabisa, ni mtu ambaye anafanya vitu kwa namna ambavyo yeye anatamani, anafanya mambo yote kwa jinsi ambavyo anakuwa amepangilia. Swala la kuhongwa pesa na warembo ni swala la kawaida sana kwake, haombi, hategemei, bali wao wanaenda na shida zao, then wanajifanya wana pesa zao, wanampatia pesa zao, anachukua, you understand? Akawa anasema hivyo you understand? Yeah, watu wanakuja na pesa zao, mimi ni nani nizikatae sasa kama mtu amekuja amejishobokesha nini? You understand? Nafanya vile ambavyo anakuwa anataka, then nachukua pesa mpunga mwanangu, tunaishia zetu, unajua. Yusufu Mlela ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumza mambo hayo siku ya jana, lakini kubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu kuhusiana na Yusufu Mlela ni kwamba tayari ameinvest kwenye vitu vingi ambavyo amekuwa akiendesha kama sehemu ya miradi kwa upande wake. Anakuambia sasa hivi amewekeza zaidi ya dola, I say ni pesa nyingi, of course nikikumbuka alichokiongea ni kama dola 3500 kama sijasahau, lakini ni pesa ambayo ameiwekeza kwenye hii application ambayo inajihusisha na masuala kama ya usafirishaji wa mizigo, usafirishaji wa vitu. Inafanya kazi kwenye mfumo wa Taxify pamoja na Uber. Kwa mjibu wa kile ambacho alikizungumza Yusufu Mlela, amesema kwamba pale amewekeza pesa nyingi zaidi ya dola 3,000, I mean 35,000. Ni pesa nyingi kiukweli, ukiconvert kwa Tanzania ni zaidi ya milioni 70 ambayo imewekezwa pale. Sasa Yusufu Mlela tunafahamu kwamba ni msanii pia, so kama sio masuala ya kisanii basi atakuwa ameinvest sana sana na ameweka pesa nyingi sana zaidi ya milioni 70 kwa sawa wetu wa mkuu wetu wa sasa hivi, hey, ni pesa ndefu sana sana sana. So ameweza kujibu yote kuhusiana na hilo, na lakini pia ameweza kuongelea swala la Ebitoke kuwa na yeye, kwa nini Yusufu Mlela anaonekana kwamba amemsaliti Ebitoke. Yeye amesema kwamba wakati wanatengeneza movie ya Mahaba Marhaba hawakuweza kukubaliana kwamba wao wanaenda kuwa wapenzi, lakini wakati wanatengeneza Ebitoke alijikuta tu amezama kwenye penzi la mwanaume Yusufu Mlela, na at the end Ebitoke akawa amefikia hatua ya kumpa hey, wakawa wamesexy kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza. So mambo yakafanyika Karibia kila jambo ambalo wapenzi wanafanya, Ebitoke akawa amejitungua na kuhakikisha kwamba anapatia penzi Yusufu Mlela. Lakini Yusufu Mlela anakuambia kwamba Ebitoke alinogewa sana sana na penzi. Anakuambia nilikuwa nampa vitu vitu kweli, mpaka Yusufu Mlela akawa anazungumza hivyo kwenye media. Sasa ilikuwa ni hatari sana. So Ebitoke akawa amekorea kwenye penzi la Yusufu Mlela, lakini Yusufu Mlela hakuwa amedhamiria kuendelea na mapenzi na Ebitoke. Na kama pia wewe umepata ile time ya kuweza kuangalia pia kwenye mitandao ya kijamii, kuna interview nyingi sana ambazo zinasikika. Interview zote zinasikika wakati Esha Buheti akiwa anazungumzia swala la Yusufu Mlela kulelewa na Ebitoke, kumintroduce kwake ya kwamba ndo mwanamke ambaye ameamua kumpenda na tamani sana kudumu naye. Lakini kwa upande wa Yusufu Mlela anasema ilikuwa ni kawaida sana, yani he don't care anything in that. Unajua yeye anachukulia kawaida sana. So ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii na karibia kila mmoja ambaye alipata airtime ya kuweza kuangalia hii, basi anaweza kaelewa ni kwa namna gani ambavyo Yusufu Mlela alikuwa anaongea kwa hisia zaidi. Sasa kwenye kujaji kwamba Yusufu Mlela ni mkweli ama ni mwongo, nadhani nawachia nyie ambao mna tune in hapa ndani ya HBTV, lakini pia kama mjaitazama mnaweza mkaangalia video hapa ndani ya HBTV. Chini ya hii video ambazo zimepita nimeshaweka exclusive nzima ya kile ambacho alikuwa anakiongea kwenye ile radio ambapo alikuwa anafanya hiyo exclusive interview majira ya usiku siku ya jana. So ni habari ambayo isingeweza kupita, nisingeruhusu ipite bila wewe kufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Yusufu Mlela sio Mario, ana miradi yake mwenyewe anafanya, lakini pia mpaka ana management, yani anasaidia mpaka wasanii wengine. By the way, pia ni kwamba Yusufu Mlela ana msanii bwana wa mziki ambaye anamsimamia. Anakuambia kwamba ameamua kusupport pale anapoona kuna watu wana vipaji, basi ana push kile ambacho watu wanacho na maisha yanaendelea kwa namna kama hiyo. So ni habari ambayo imezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni habari ambayo inavuma sana sana, karibia watu wengi wamekuwa wakizungumzia siku ya jana na usiku wa kuamkia siku ya leo, ikawa ndo habari ambayo ilikuwa inatikisa zaidi vyombo vya habari. Tukiachana na swala la Yusufu Mlela, ningetamani sana kuinform ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize usiku wa leo watapanda stage moja kule Dubai, na wote wameenda kwa ajili ya kuperform, so watakuwa wote wanapanda kwenye stage moja. Tunaweza tukaona bwana, sijajua show itakuwaje kwa sababu kipindi kilichopita Diamond Platnumz alishindwa kuperform, na sababu kubwa za msingi zaidi ambazo alizitaja yeye, alisema kwamba visa ilichelewa, management waliweza kushindwa kuandaa matukio kwa wakati, so akawa amefail kuandaa kile ambacho alikuwa anatakiwa kitengeneza. Ilikuwa ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakasema Diamond Platnumz anaogopa kufanya show moja na Harmonize kwa sababu tayari kulikuwa kuna skendo kadhaa ambazo zilikuwa zimeshatembea kwenye mitandao mingi ya kijamii kwamba ile show ya Harmonize kutokwenda Marekani basi alikuwa anahusika kwa sababu inasemekana kwamba uongozi uliweza kushindwa kuipata visa, na ndo kipindi ambapo kulikuwa kuna vuguvugu la kusemekana kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anahusika zaidi na kumzuia Harmonize kwenye mambo mengi. So ilipojitokeza pia na hii, watu wakasema kwamba anahusika moja kwa moja kwenye lile sakata. So usiku wa leo tunategemea kuona performance ya Harmonize kwenye stage, lakini pia tunategemea kuiona performance ya The Big Boss Diamond Platnumz, wote wakiwa wanafanya kazi moja kwenye stage moja kule Dubai ni Muscat, Oman. So ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nategemea pia kuhakikisha kwamba nausogezea kile ambacho kitakuwa kimejitokeza, lakini pia imani yangu ni kwamba na wewe pia utakuwa moja kati ya watu ambao utatazama kile ambacho kitakuwa kimejitokeza siku ya leo. Lakini habari nyingine kubwa zaidi ambayo inajitokeza ni kuhusiana na Kusah pamoja na mpenzi wake, yani aliyekuwa mpenzi wake na ambaye ataendelea milele kuwa baba wa mtoto wake. Kusah anafahamika kwa jina hilo, lakini pia ni mwanamuziki. Na kwa upande wa hii habari ni kwamba Ruby ameweza kutumia mitandao yake yote ya kijamii kuweza kuongelea swala na sakata zima ambalo linaendelea. Inasemekana kwamba Ruby na Kusah wameachana, lakini chanzo kikubwa zaidi inasemekana kwamba Kusah ndiye ambaye amesababisha mambo yote kuweza kujitokeza, na mpaka sakata la kuachana kwao inasemekana kwamba Kusah ndo sababu ya msingi zaidi ambayo imepelekea wao kuweza kuachana. Na kwa mujibu wa kile ambacho Ruby alikuwa anakizungumza kwenye mtandao wa Instagram, analalamika sana kuhusiana na mfumo wa maisha ambayo Kusah alikuwa anayatoa kwa upande wa Ruby, akisema kwamba Kusah amekuwa ni mnyanyasaji kabisa kwenye maisha yake, amekuwa akimtreat vibaya zaidi, imefikia hatua mpaka anaunyanyua mkono wake na kumpiga, jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida kwa mwanaume kufanya kwa mrembo ambaye amekuwa akimpenda zaidi. Na kikubwa zaidi ambacho mimi nimeweza kukiangalia hapa kwenye huu ugomvi ni namna ambavyo Ruby amekuwa akifight sana kwenye maisha ya Kusah kuhakikisha kwamba Kusah na yeye anasimama kama mwanamuziki, lakini pia anapata connection kubwa kama mwanamuziki, na kikubwa zaidi ni kwamba mpaka mfumo wa maisha, sehemu ya kuishi, gharama zake za kila siku, Ruby alikuwa na fight kuhakikisha kwamba Kusah anaishi vizuri. Unaambiwa kwamba ukimpata mwanamke wa design hiyo, yeah, shikilia. So ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi haraka haraka ningetamani sana niweze kuinform mambo machache kuhusiana na huu uhusiano, namna ambavyo ulianza, namna ambavyo pia umeendelea kwenye mitandao ya kijamii zaidi ya Instagram, na ujumbe mzito ambao pia ameweza kuandika Ruby kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Na kwa kuanza, ningetamani ufahamu ya kwamba mahusiano kati ya Ruby pamoja na Kusah ni mahusiano ambayo yalianzishwa na Ruby mwenyewe. Kusah alikuwa hana lolote kwenye mahusiano haya isipokuwa tu kwa sababu Kusah amejaliwa kuwa na kipaji cha uandishi mzuri wa nyimbo na mashairi mazuri zaidi ya mziki, basi Ruby aliweza kuvutiwa na kile ambacho Kusah alikuwa anakitengeneza. Na kwa mara ya kwanza kabisa unaambiwa kwamba Kusah aliweza kukutana na Ruby kwa ajili ya kumwandikia wimbo, lakini ndio vile ambavyo nafahamu ya kwamba mapenzi siku zote waga hayaulizi, yani mtu yoyote yule anaweza akakupenda na mtu yoyote yule unaweza kuwa naye pia. So wakati Kusah anafanya kazi ya uandishi na akiwa anamwandikia zaidi Ruby kazi zake nyingi za mziki, basi ule ukaribu ukawa umewajengea mahusiano na mahusiano yakawa wamezaa pia mapenzi, na at the end wote akawa wamejikuta pia wameingia kwenye swala la mapenzi kama wapenzi, unajua eh? Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.